Gozbert, kitu gani kilichokufanya uchome lile gari?
Yaani ndugu yangu, lile gari lilikuwa ni la mchongo. Kwa sababu gani? Toka mimi nimepokea lile gari, kuna nyimbo gani yangu mmesikia? Nitajie nyimbo mbili nilizoimba nilipopewa gari na mbili kabla sijapewa gari. Nyimbo nilikuwa naimba wakati mimi sijapewa lile gari. Huko nyuma kuna uwezo kushindana, eh? Nyimbo kali zile, uwezo kushindana. Mungu hapokei rushwa. Ndio zilikuwa nyimbo zangu mimi. Huko mbele mimi nilikuwa sijielewi.
Lakini lile gari kwa nini labda usichome ukagawia watu wengine ukaamua kulichoma?
Uwezi ukagawia watu mikosi, kitu ambacho wewe hakikufai na mtu mwingine hakikufai, si ndio? Umeona? Kama gari mimi nilikuwa hainifai, singeweza kumgawia mtu mwingine. Kama ni mikosi, hata mwingine ingemwathiri.
Pengine kwenye kuhusu nyimbo, pengine wewe ndio ulikuwa una relax sana au kuwa unaandika vizuri labda.
Mimi niliyepewa gari na ambaye hajapewa gari mimi ni yule yule. Mimi kipindi sijapewa gari nilikuwa nikiimba kitu kinaimbika. Sasa hivi mimi nikiimba watu hawasikizi nyimbo, nyimbo hazizi, nyimbo hazitrendi. Umeona? Mimi nikajua tu ni gari, hamna kingine. Angalia wengine hapo wakina nani?
Lakini nasikia eti siku ile kuna kitu yani kwenye chakula akikuwa vizuri, labda kulikuwa na shida.
Ndio, ile siku ya madhabahu, siku ya kupokea lile gari, hata chakula mimi tu sikukielewa. Madhabahu ile ilikuwa sio madhabahu. Sio kwa nini nilipokea lile gari, nikapokea na magoti ile siku kuanzia msosi. Nilikuwa siuelewi. Msosi haukuwa sawa, msosi haukuwa sawa. Mimi navyo wa.
Ndugu, ndugu, ngoja.
Good luck, good luck, good luck. Hatujamaliza.